Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni tulimetamaushwa na vichuzi wanaosema tusikosoe viongozi wa Mombasa County kwa sababu vichuzi hawa wananufaika na viongozi wetu walioko Mombasa County. Kwa mfano, mbunge wa Pwani anapata shida sana na jamii za kutoka juu, kwa sababu gharama zote zitakazowapata huwa zawapata wabunge wa Pwani, kwamba wakiwa na jambo lao mpaka mbunge achangie kitu chochote. Magari yanatumika sana, magari ya shule kusafirisha mili yao, hiyo ni mbunge lazima wafanyie. Kwa hivyo hatuoni ajabu watu kukatamiwa wakiwaeka mbele viongozi wetu, ati oh, msimkosoe viongozi, sijui ana tajriba ana nini. Sasa tajriba, dadangu ana tajriba, babangu ana tajriba, mamangu ana tajriba, lakini nyumba ya wazee wa Chuda dadangu yatakikana ifanywe renovation milioni 20, wakubaliana nayo ama nikuporwa na hiyo kaunti hiyo yako? Nyumba ya wazee county government yataka kurenovate jumba la wazee la Chuda milioni 20. Maholi yote 9 ndani ya Mombasa County yanataka kufanywa renovation, kila holi milioni 11, zote ni milioni 100. Sasa kwa nini wasikarabati Mombasa Municipal Stadium? Uwanja wa Changamwe Social Hall pale wanataka kutumia milioni 15 kurenovate uwanja ule. Sasa wewe tusizungumze tu pesa zipigwe hizi dadangu, hizi pesa tusizungumze zipigwe, kila MCA ana 10% hapo. Wewe uone hatari tulioko nayo ndani ya Mombasa County eh? Nyinyi watu wa kutoka Budalangi mna shida sana mlipokuja hapa, mna tabu sana watu wa Budalangi. Kwa hiyo lazima Ruto anakosolewa, Raila anakosolewa. Hata alipokuwa kwa hapa Mugabe kama waziri wa michezo alituhadaa mtu wa kwenu Mugabe, kituambia uwanja Mombasa Municipal Stadium utajengwa. Sasa tuambie wewe, uwanja Mombasa Municipal Stadium, pesa zote hizi ambazo nimekutajia, kwa nini zisiingizwe pale katika uwanja? Tusiwakosoe viongozi eh? Wewe hatujakusikia ukikosoa mbunge wako hata mmoja, hata waziri kina Babu na Mwamba, mbunge wako ni Budalangi kule. Lakini sisi tusikosoe mawaziri wa Mombasa County. Afanaleki. Wewe dadangu ama ndugu yangu, angalia watu wanavyopata shida ndani ya Mombasa. Unapozungumza kwanza fikiria wazungumza nini, si watu kukatamiwa sisi. Sisi lazima tuwaongelee viongozi tulionao hapa, kama jambo halendi sawa lazima tulizungumze. Waziri Osman, tumeona ndugu yetu Waziri Kithure Kindiki anavyozungumza kuhusu baa zifungwe. Mpaka leo hatujaona kuwajibika kwako wewe na ndugu yetu Dhaibu Abdurrahman, hatujaona kuwajibika kufunga mabaa, hatujaona. Mimi naona mwafanya stage show, Waziri Osman, mwafanya stage show kwa sababu tumewaambia tena baa zalipa pesa nyingi sana ndani ya county government ya Mombasa. Lika inalipa sana katika county government ya Mombasa. Sasa Waziri Osman ukituambia hizo, mimi nakuona kama piga ngonjera. Kama Kithure Kindiki amezungumza namna hiyo, hatujaona uwajibikaji wowote ndani ya county government ya Mombasa. Kwa hiyo sisi tutakosoa county government. Kama utakasirika wewe, bast bast. Na Ramadhani hii inakuja, ndugu zangu, ni lazima tutubie, lazima tutubie. Ndugu yangu Waziri Osman, tumezungumza kuhusu vibao vya waganga. Vibao vya waganga vimejaa sana, lakini kumbe hawa waganga wamefanya kazi kubwa sana ndani ya Mombasa. Kuna watu wametibiwa visukari, kuna watu wametibiwa pressure, wametibiwa madonda ndugu, na hao waganga, lakini hawajawalipa waganga.
Ajabu ndio hiyo, hawajawalipa waganga. Sasa tuna mengi sana, sisi twanyamaza tu, lakini kule kumbe kule Budalangi hakuna waganga, hakuna waganga Budalangi. Hivi vibao vya waganga vimesaidia sana ndani ya Mombasa, mpaka watu wanatibiwa, mpaka waganga wananambia basi Ramadhani yaja, watulipe na sisi pesa zetu, wafunge Ramadhani kwa amani. Lakini kama leo wewe mganga ankutibu, hutaki kulipa, saumu yako ya nini? Tuna mushkil, tuna mushkil mkubwa. Kumbe waganga wana kazi kubwa sana ndani ya Mombasa kaunti hii. Waganga ba migoka iko na kazi kubwa sana ndani ya Mombasa. Kwa hivyo ndugu zanguni, waganga wanasema kama hujalipa fedha zao, basi fanya halahala uwalipe pesa zao waganga, kwa sababu washawatibu nyinyi, lakini mnajipurukusha kuwalipa pesa zao. Je, anauliza, je profesa, saumu zao zitaswi? Na waambia sijui, Allahu ya'lam, wajua ni Mungu, lakini tutawaambia wawalipe pesa zenu kwa sababu mshawatibu. Kitu chengine ndugu zanguni, tuliwaambia kwamba Mheshimiwa Raila Odinga haendi mahali popote, haendi mahali popote, na hii ni dhahir shair kwamba kile cheo chatakikana apewe mama. Je, Raila itakuwaje? Atarudi hapa? Niliwaambia kwamba wafuasi wa ODM wanaomba Raila asiende AU, na wafuasi wa UDA wanataka Raila aende. Je, nani dua yake itakubaliwa? Raila haendi mahali popote. Kitu chengine cha mwisho ndugu zangu, nikimalizia, Mombasa sasa kumetulia sana ndugu zanguni. Ndugu yangu Zahur anaambia penye haki profesa sema, pakukosoa kosoa. Kwa hivyo sisi twaenda na haki, hatutaki dhulma kama wengineo wanaopigania ile dhulma, wanaipigania dhulma. Leo dada zetu wanatembea alhamdulillah. Utawala ulioisha ndugu zanguni, dada zetu walipata tabu sana ndani ya mji wa Mombasa. Watu kwa kilia, watoto wa kike wanalia. Biashara kwa zimenoga za watoto wa kike. Lakini alhamdulillah utawala wa UDA umeyakomesha hayo. Utawala wa UDA imekomesha mambo ya kuuzana. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuweni wa kweli kwa Mwenyezi Mungu na tumche Mwenyezi Mungu na Ramadhani hii. Na kama ulifanya maovu wewe kiumbe, tubia kwa Mwenyezi Mungu wako, sio uendeleze maovu. Tunawaambia Ramadhani hii inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, lakini waganga wasema mulipe madeni yao. Je, ilikuwa kosiri mpaka sasa ilikuwa si siri tena hii? Kwa hiyo dada zetu pia wanafurahikia kwamba wako huru. Tulikuwa tukisema tuambiwa kama si sasa ni sasa hivi. Tunawaambia tena ndugu zanguni ya kwamba gavana wa Mombasa ama waziri wa ardhi na Mombasa alituambia kwamba watanunua ardhi. Zile ardhi alizokuwa walikwenda kutoa title ndani ya Jomvu ziko wapi? Oh, waziri mchapakazi ana nini? Zile title deed zilikuwa zikitolewa Jomvu na waziri huyo huyo wako na gavana, ziko wapi? Waliopata hizo title ni watu wangapi? Wanaenda kazungumzie kule kwenu Budalangi boss. Kazungumzie kule kwenu Budalangi, sio hapa. Hapa kuna Aljaufi, hapa kuna Talata Taifa.
Talanta Taifa hapa ndo wenye jimbo hili la Mombasa, lakini wewe kazungumzie Budalangi. Hatujaona maji yakijaa Budalangi huko unasaidia nini? Lakini mabasi yako ya kubeba watu kuwapeleka Budalangi yako. Kwa hiyo sisi hatutishiki bosi, sisi tumemtegemea Allah, tumemtegemea Allah ya kwamba watoto wetu tuko nao tunawasomesha, alhamdulillah, tuwasomesha watoto hivyo hivyo kimaskini maskini tuwasomesha. Na kuna watu watamani watoto mpaka kwenda kuiba mahospitali. Wewe ni kadiri ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikupatia mtoto shukuru, alhamdulillah, nasomesha watoto. Kuna watu watamani watoto, watu watamani watoto hata kwenda kuiba mahospitali. Wewe ni hatari ndugu zanguni. Kwa hiyo nikimalizia, tufunge saumu zetu kwa kheri. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Lakini waganga wasema ambaye ana deni na mganga alipe fedha za watu, ambaye adaiwa na mganga alipe pesa za waganga. Shukran sana.